Mtazamaji wa Morning Trumpet, tunaendelea na kipindi chetu kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tuna mada mbalimbali. Muda uliopita tulikuwa tukizungumzia mpango wa damu salama, uchangiaji wa damu salama, lakini sasa hivi tunaangalia wiki iliyopita, mwishoni mwa wiki tulikuwa tuna tuzo za Top 100 makampuni yenye mtaji wa kati ambapo yalifanyika na washindi walipatikana, na hapa tunaye mshindi wa pili katika yale makampuni 100 ambayo yalishiriki, na atatuambia sasa siri ya mafanikio kupata nafasi hii ya pili katika yale makampuni 100. Karibu sana Bwana Eric Mashauri.
Asante sana Rehema.
Huyu ni afisa mtendaji mkuu na mkurugenzi wa Travel Partners. Hawa ni washindi wa pili wa tuzo za Top 100. Travel Partners imeshinda nafasi hii ya pili kati ya hayo makampuni 100.
Ndio. Ndio.
Tungependa kufahamu tu kwanza nini siri ya mafanikio kutoka katika yale makampuni yote mpaka mkapata nafasi ya pili?
Okay, sawa, lakini nataka kuambia kitu kimoja ni kwamba makampuni yaliyoshiriki yalikuwa ni mengi. Yale makampuni 100 ambao wanaita top 100 ni kwamba yote yalishinda. Na sisi tumekuwa tukishiriki ni muda mrefu, hii ni safari ya 5, lakini hatujawahi kuwa kwenye level ambayo tumekuwepo safari hii. Lakini siri ya mafanikio ni vitu kama vinne vitano ambavyo wao wana waandaaji au wanaandaa hizi tuzo, wanaotoa hizi tuzo wanaviangalia, ambao ni KPMG. Kitu cha kwanza ni kwamba biashara yako au mzunguko wako wa biashara kwa mwaka lazima uwe na turnover ya kuanzia 1 billion mpaka 20 billion. Kwa hiyo ukishavuka ile 20 billion, ina maana umegraduate, kampuni yako inatakiwa kwenda kwenye kampuni za level ya juu zaidi. Na ukishakuwa chini ya 1 billion kama turnover yako kwa mwaka, ina maana you don't qualify kuingia kwenye hayo mashindano au kuingia kwenye hiyo survey, na haui audited wala kushindanishwa. Sasa hilo tulicomply na tuko kwenye hiyo level ya turnover. Kitu cha pili wanachokiangalia ni kwamba umecreate impact yako kwenye society. Wewe umecreate employment kiasi gani? Kampuni yako inasaidia nini katika uchumi wa nchi? Sisi kampuni yetu ya Travel Partner tuna wafanyakazi wa kudumu kabisa ambao wao na familia zao wanategemea, walio 150. Ukiangalia inakuwa na social impact kwamba kuna watu wanapata maisha yao, tumecreate ajira, watu wanafanya kazi pale na wameajiriwa na mikataba ya kudumu ambao wanapata kupitia hii kampuni yetu ya Travel Partner. Lakini kingine pia wanaangalia regulatory requirements kwamba okay, una wafanyakazi hao, je, unafata sheria na taratibu zote za nchi?
Taratibu.
Una comply na una license zote za kufanya hivyo vitu? Je, una comply na mambo yote ya kodi? Una comply na mambo ya social security na vitu kama vile, ni vitu vya msingi. Lakini kingine pia wanaangalia coverage yako pia. Una cover huduma yako au biashara yako unayoifanya inafikia watu kiasi gani au ina cover sehemu gani ya nchi. Sasa kama sisi Travel Partner tuna operate nchi nzima almost, na tukiwa na makao yetu makuu yakiwa Dar es Salaam, Masaki hapo Chole Road, na tukiwa na branch kubwa pale Dodoma, tukiwa na branch nyingine pale Mwanza, na zote full operation, sio kwamba ni branch, lakini kuna watu wamepata ajira pale, kuna kazi zinafanyika, tuko pale. Lakini tuna branch nyingine ambayo inasimamia kanda nyanda za juu kusini, iko Mbeya, na tuna branch kubwa Arusha pale Jando Street ambayo inasimamia mambo ya transportation, lakini hasa utalii kwenye kanda ya kaskazini kwa sababu ni tourism hub, na pia tuna branch Zanzibar. Kwa hiyo yeah.
Na kwanza kabla hatujaendelea huko mbele, nyinyi Travel Partners mbali na utalii, vitu gani vikubwa ambavyo mnafanya sasa?
Okay, sisi Travel Partner biashara yetu kubwa au kazi kubwa tunayoifanya ni kazi ya usafirishaji. Tunakodisha magari kwa ajili ya abiria. Tuna magari 145 ambayo sasa hivi yako barabarani kwa ajili ya abiria, Lakini kuna magari mengine ni kwa ajili ya mizigo. Na haya magari tunayokodisha sisi ni wateja wetu wengi ni corporates. Market share kwa mfano ya mabenki hapa Tanzania wanakodi magari labda 75% ya mabanks hapa Tanzania sisi ndo tunawakodisha magari.
Na katika swala sasa la kuchangia uchumi kwa kupitia sekta ya utalii, labda mnachangia kwa kiasi gani au mchango wenu ukoje hapa kupitia?
Ndio. Ndio. Sasa kwa percentage kwa kweli siwezi kujua, lakini tunachangia uchumi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano tunamiliki camps, luxury tented camps kwenye national parks ambazo kwa mwaka jana peke yake tuliweza kulaza foreigners, wageni watalii kutoka nje 2500. Hiyo ni kampuni moja ya kwetu. Sasa you can imagine ni kiasi gani cha pesa tumezikusanya na tumeziingiza serikalini kama tozo kabla ya kodi, kama tozo. Hata ukipiga hesabu kama kila mgeni mmoja analipa tozo, acha visa, tozo $100 tu per night. Sasa kama tulilaza bed night 2500 just for last years, you can imagine ni pesa kiasi gani kwa kampuni moja.
Aha. Tukirudi katika swala sasa la sasa hivi kuna mwamko mkubwa wa watalii kuja Tanzania na nyinyi ndio mko katika sekta hiyo.
Ndio.
Ni nchi gani ambazo zinaongoza sasa kuingiza watalii hapa nchini, yani kuleta watalii wake hapa nchini kwa sababu mko katika hiyo sekta?
Ndio. Yes, mimi kwa upande naweza nikazungumzia upande wa kampuni yangu na sije nikakosea nikawazungumzia watu wengine, lakini naona kwamba watalii kutoka China wanaongezeka. Tuna watalii wengi kutoka Marekani, lakini pia of recently tumeanza kupata watalii wengi sana kutoka Russia na Israel. Kwa hiyo haya ni masoko ya kuangalia kwa nguvu zote, na hao watu wamefunguka, wameamua kusafiri. Kwa mfano hivi karibuni, miaka ya nyuma, unajua Russia walikuwa wasafiri sana, lakini sasa hivi wanataka kusafiri, wanataka kuexplore Africa na wanapenda kuja Tanzania na hata Israel, kwa sababu last year nilikuwa kwenye exhibition Israel, kwenye marketing nikijaribu kuitangaza Tanzania. Tulipata mikataba na Waisrael na tuliweza kuleta Waisrael wengi sana hapa Tanzania, lakini kwa kushirikiana na kampuni zingine pia, ambao hata mimi ni sisi kampuni yetu Travel Partner tulipata wageni kiasi kutoka Israel.
Aha.
Yeah.
Tukirudi katika swala sasa za tuzo za Top 100, makampuni mengi yanaogopa kuingia katika tuzo hizi kwa kuhofia labda kuwa uwazi wa mahesabu.
Ndio, ni kweli.
Labda nyinyi hili mnalizungumziaje?
Sisi tunachojaribu kukiangalia ni kwamba ni kweli makampuni mengi yanaogopa, na hata kuna watu ambao mimi nawafahamu wana makampuni yanafanya biashara vizuri tu, lakini wanaogopa kuingia kwenye hizo tuzo kwa sababu wanajua lita expose mahesabu yao. Lakini mimi nakuwa nawaambia kwamba sio swala la kuexpose mahesabu, ni swala la kuangalia pia benefits zako, kwa sababu hakuna mtu anaotaja specifically kwamba wewe una turnover ya kiwango fulani, lakini turnover pia peke yake sio, wanaogopa mambo ya TRA. Wanasema kwamba mtu ukishaingia kwenye top 100 bwana, TRA wanaanza kukuharass hapo hapo, watahamia ofisini kwako, watakuwa wanashinda ofisini kwako kuhakikisha kwamba wanakubambikia makodi. Hii kweli ni challenge. Otherwise hizi tuzo zingekuwa nzuri sana, zingekuwa na watu wengi, kwamba tumekusikia kabisa wewe umekuwaje, hapana bwana, hii kodi unaolipa kidogo au hivyo, watakuharass na kubambikia kodi. Siwezi kulizungumzia sana hili kiundani kama ni kweli au sio kweli, lakini mimi ninavyofahamu kodi inalipwa kulingana na faida unayoipata. Unaweza ukawa na turnover hata ya labda 10 billion, lakini profit margin yako labda ni 1% au 3%. Lakini mtu mwingine ana turnover ya 5 billion lakini anapata profit 30%. Kwa hiyo yule mwenye turnover just 5 billion au atalipa kodi nyingi kuliko wewe, kwa sababu kodi inatozwa kwenye profit, kodi haitozwi kwenye mtaji. Kwa hiyo mimi nawaasa tu kwamba wasiogope, washiriki, lakini wakija watu kama ni TRA, kama wanakuja kwa sababu amemuona mtu kashiriki, basi waweze kukaa nao mezani na kuwaeleza kama ukweli mimi turnover zangu ni hizi, lakini pia na liabilities hizi, kuna expenses, kuna mishahara, kuna gharama zingine za uendeshaji, na faida yangu nayoipata mimi ni hii. Yeah.
Tukirudi katika swala zima la hizi hizi tuzo sasa, mmeshika nafasi ya pili na mchakato umesema mmeshashiriki mara nyingi sana.
Ndio.
Kwa mwaka huu ushindani ulikuwaje?
Ushindani kwa kweli mimi sisi kama sisi hatuwezi kujua kwa sababu mtu anaofanya survey au anafanya ana audit yeye ndiye anajua ushindani ulikuwaje, kwa sababu kila kampuni ina present vitu wanavyovihitaji wao au mahesabu yake kwa KPMG independently. Kwa hiyo upate nafasi ya kushare na watu wengine kujua nao wamepresent vipi. Kwa hiyo hata sisi hatukujua kabisa kama kwanza hatukujua kama labda kwa sababu tumekuwa tukiingia kweli, lakini hatukujua kama tungeweza kuwa kwenye hii position. Sawa.
Mara ya mwisho mlipata namba ngapi?
Tulikuwa namba 16.
Kwa hiyo mwaka kesho mnaweza mkawa mmeingia kwenye graduate sasa.
Hatujui kwa sababu inawezekana mwaka kesho zikaingia kampuni nyingi zaidi, au mwaka kesho inawezekana turnover yetu ikashuka, au turnover inaweza ikawa nzuri, lakini vitu vingine kuna parameters nyingi unaziangalia zisiwe kwenye level hiyo, au ukawa na new entrants, au hawa ambao walishika namba 3, 5 mpaka 10 wakafanya vizuri kuliko sisi.
Haya.
Umenielewa? Yeah.
Turudi katika changamoto sasa za sekta yenu. Changamoto kubwa hasa mnakutana nazo katika sekta nzima ya biashara ya utalii na usafirishaji, kwa sababu nyinyi mko hapo muda mrefu.
Ya utalii. Yes, changamoto bwana kwenye sekta ya utalii ni nyingi, lakini nitaweza kuzungumzia chache tu. Changamoto ya kwanza kabisa ambayo kubwa sisi tunakutana nayo kama wafanyabiashara wa sekta ya utalii ni miundombinu, na changamoto ya pili ilikuwa inakuwepo kila siku, ni gharama za kuwaleta wageni hapa Tanzania ni kubwa. Unapokuwa tunafanya exhibitions au tunapofanya marketing, unakutana unawaeleza wageni kwamba labda tutakucharge labda dola 2,000 kwa safari ya kukaa siku 10 hapa Tanzania. Alafu anakaa anafikiria for 10 days Tanzania itinerary ni dola 2,000 kwa kila mtu mmoja. Lakini akijaribu kuangalia kwenye nchi zingine package ya number of days hizo hizo, anaambiwa labda itakuwa dola 1,500 na anapata services zile zile. Kama wale simba atawaona, kama ngoma za asili ataziona, kama chui atawaona. Sisi tuko expensive. Wanasema we are the most expensive tourism destination in Africa. Kwa hiyo hiyo ni challenge, otherwise tungekuwa na wageni wengi sana. Na nilijaribu kufuatilia pia na mimi nikaona kwa nini tunakuwa expensive. Sio kwamba tunaweka faida kubwa sana. Faida yetu sisi kwenye tourism 20%, vitu kama vile 15% na vitu kama vile. Lakini tuna gharama nyingi zinakuwa juu ya pale. Kwa mfano gharama za mahoteli kwa Tanzania ziko juu. Kwa mfano kuna hoteli Serengeti pale, unaweza ukamlaza mgeni per night dola 500, 600 mpaka 1,000 na kitu per night. Kwa hiyo kuna hata baadhi ya wageni anatakiwa alipe akitaka kulala hoteli kama zile, unashangaa for 7 days analipa dola 10,000. Lakini hoteli zenye level kama ile ile angeenda Mauritius. Hoteli zenye level kama ile ile akienda South Africa, analala hoteli ambayo Tanzania analala kwa dola 1,000 na kitu, kule analala kwa dola 450.
Kwa hiyo changamoto hizo za gharama.
Za gharama za hoteli ni changamoto kubwa. Lakini changamoto hiyo ni gharama za hoteli, lakini pia na wao inawezekana labda kuna tozo nyingi na kodi nyingi ambazo wanatakiwa lazima wazilipe, au vitu vingine pia vya kuweka hoteli kwenye vivutio, pia nafikiri kuna gharama pia kubwa.
Haya, mwisho kabisa muda wetu naona umetuishia. Unawaambia nini sasa Watanzania wenye makampuni yenye mtaji kati ya bilioni 1 mpaka bilioni 20 kupitia tuzo hizi za Top 100?
Mimi nachotaka kuambia ni kwamba wasiogope kushiriki. Washiriki kwa sababu kushiriki kunaongeza credibility ya kampuni yako kama utakuwa kwenye top 100, lakini pia unajipima kujua uko kwenye position gani kwenye society na unajifanyia ulinganifu wewe na competitors wako. Kwa hiyo wasiogope kushiriki, na naamini bado kuna watu wengi sana ambao na kampuni ziko nyingi sana ambazo hazijapata fursa ya kushiriki au hazijaamua kushiriki. Lakini pia wajue kwamba medium scale sized na hizi SME ni engine ya economic development. Kwa hiyo wasiogope pia, kwa sababu sisi watu wa medium size ndio tumeshika uchumi wa nchi hii. Makampuni ya size ya kati ndio makampuni mengi na ndio na ajili ya asilimia 80 nafikiri mpaka 90 ya watu wote duniani. Makampuni makubwa na ajili labda 10%, government na ajili 7 au 6% duniani kote. Kwa hiyo wasiogope, wanatakiwa wawe proud na pale walipo na waonyeshe ushiriki wao.
Haya, tunakushukuru sana na hongereni sana.
Asante sana.
Ni mshindi wa pili wa tuzo za Top 100 Eric Mashauri kupitia Travel Partners. Yeye ni afisa mtendaji mkuu na mkurugenzi mkuu wa Travel Partners. Twende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea na Morning Trumpet.